Ili TFF na bodi ya ligi ionyeshe Yanga kwamba hivi vyombo viwili ni vikubwa kuliko Yanga, watoe ratiba ya mechi ya dabi, halafu mechi iendelee. Wasipopeleka timu uwanjani, walimu alama 3 za mchezo, walimu alama 15 za kukaidi agizo la bodi ya ligi. Maisha mengi yanaendelea. Hatuwezi kubembeleza bembeleza watu kwenye vitu ambavyo vina kanuni.
Sasa bwana, sisi hatushiriki kwa sababu kwanza hatuna imani na mamlaka za soka, pili hatuwezi kurudi sehemu ambayo inatenda dhuluma. Big yes or no? Sisi ni mabingwa wa kihistoria wa nchi hii, Dar es Salaam Young Africans.
Sasa hakuna kwanza mtu ambaye anatenda dhuluma kwenye mpira wa Tanzania. Hilo kwanza lieleweke. TFF, bodi ya ligi, hawatendi dhuluma kwenye mpira wa Tanzania, ila wale wanatekeleza haki kwenye mpira wa Tanzania. Na ndio maana timu zote 32, timu za ligi kuu na timu za championship, na tumesahau pia na timu za First League Division, sawa, zote zina imani na TFF, zina imani na bodi ya ligi. Sasa kama Yanga mmoja anasema hana imani na bodi ya ligi, huyo ni yeye mwenyewe, ni matatizo yake, ni changamoto zake.
Baada ya kutoka CAS, Yanga wameweka wazi kwamba kwa taarifa ambayo wametoa kwa umma walitakiwa kurudi kwenye mamlaka za mpira wa hapa nyumbani, lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wao wanavyoamini hawatendewi haki na mamlaka za soka hapa nchini. Unahisi sasa kipi ambacho wanaweza kukifanya? Na wameweka msimamo wao wazi kwamba hawawezi kushiriki mchezo nambari 184 wa dabi ya Kariakoo.
Kwanza ili ujue TFF inatenda haki ni kwamba kwanza iliwapa hiyo nguvu ya kwenda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo. Umenielewa vizuri? Baada ya wao kwenda kushtaki kule, akaonekana kama hoja zao hazina mashiko, ndo ameambiwa mrudi kwenye mamlaka za ndani ambayo ni TFF. Sawa? TFF inataka kutengeneza mahusiano mazuri na vilabu vyake vyote kama ambavyo vimefanya. Ila Yanga wao ndio wamevunja mahusiano na TFF, ila sio TFF imevunja mahusiano mazuri na Yanga. TFF wakati ule mchezo unaahirishwa, bodi ya ligi kama chombo ambacho kimeteuliwa kuendesha ligi kiliahirisha mchezo ili kutengeneza mazingira mazuri ya hizi timu zote za Simba na Yanga. Yale mahusiano ya rejesho, kwa sababu wao wenyewe walianza kuvunjiana mahusiano, yani Simba na Yanga. Simba alikuwa anaenda uwanjani kufanya mazoezi. Simba alipaswa kuachwa afanye mazoezi yake, lakini Yanga kupitia na watu mbalimbali waliowazuia Simba kwenda kufanya mazoezi. Walichokifanya bodi ya ligi kwanza ni kuahirisha mchezo ili hawa watu watengenezewe mahusiano mazuri.
Sawa, haya yote
Sijamaliza. Walichokifanya Yanga, wao wakavimba kichwa, na kuvimba kichwa kukapelekea wao waione kama TFF na bodi ya ligi ni wagomvi wao, wao wanawaonea, kitu ambacho kimesababisha wakaenda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo, ikiwa wanajua kwamba kanuni nasema hivi, ili uweze kwenda kushtaki kwenye mahakama ya michezo ni lazima mamlaka za ndani ziwe zimesikiliza kesi yako na upate barua kutoka kwenye kamati ya rufaa. Ukishindwa, ukipata ile barua kutoka kwenye kamati ya rufaa ndio unaweza kwenda kasi. Ukiwa hujapata hiyo barua kutoka kamati ya rufaa, huwezi kupeleka kesi yako kasi. Yanga wakaenda kule, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu.
baada ya haya yote, wewe unaweza kutoa maoni gani hasa ama unaweza kutoa tathmini gani za kitaalamu?
Yaani kwanza Yanga wapeleke timu uwanjani, wakubali kucheza mechi ya dabi. Hilo la kwanza.
Wameweka wazi hawatacheza.
Kama hawatacheza, kanuni ifuate nani? Kanuni ifuatwe. Usipoenda uwanjani usipofika kwenye kituo cha mchezo, kwanza utakatwa alama 3, atapewa mpinzani, lakini pili utapokwa alama 15 kwenye msimamo wa ligi kuu. Ndio kitu ambacho kinataka kufanyika.
Bodi ya ligi walisema watapanga ratiba haraka iwezekanavyo bila kujali taarifa ambayo Yanga wameitoa. Unahisi wanaweza kufanya hivyo?
Na ili tuone sasa kwamba bodi ya ligi ni wakomavu kweli kweli, watupee ratiba ya dabi, hata kesho watoe hiyo ratiba ili Yanga agome kwenda uwanjani. Na hii Yanga wametoa hii barua ili kuhakikisha kwamba wanawaogopesha bodi ya ligi na TFF, kama kuwapima hivi kwamba je, hii barua itawatingisha kwa namna gani? Kwa sababu wanaamini kwamba wao ni timu kubwa itasikilizwa. Kwa hiyo inaweza kupeleka labda bodi ya ligi na TFF kuchelewa kupanga mchezo wa dabi. Sasa ili TFF na bodi ya ligi ionyeshe Yanga kwamba hivi vyombo viwili ni vikubwa kuliko Yanga, watoe ratiba ya mechi ya dabi, halafu mechi iendelee. Wasipopeleka timu uwanjani, walimu alama 3 za mchezo, walimu alama 15 za kukaidi agizo la bodi ya ligi. Maisha mengi yanaendelea. Hatuwezi kubembeleza bembeleza watu.